Michezo inahitaji uwekezaji, sio maneno maneno. Michezo inahitaji pesa. Na sisi serikali tunapokuja kusema tutaendeleza michezo, tutakuza michezo, tunahitaji uwekezaji kwenye michezo. Na hili ni jambo ambalo Jayrutty wanalifanya, ni jambo ambalo watu wote waliotokeza kuidhamini Simba wanalifanya. Nimefurahi kumwona dada yangu Fatema Dewji, msalimu sana rafiki yangu Mo, siku hizi hatuonani kama zamani, lakini Dewji amefanya uwekezaji mkubwa kwenye Simba. Hakuna ubishi, ni lazima tuheshimu watu wanaowekeza kwenye timu zetu. Na inawezekana ukiwa Simba au timu nyingine yote ukadharau udhamini wa mtu aliyekuja kuweka pesa, lakini hebu ifikirie timu ambayo haina mdhamini, haina mwekezaji, wanaishije? Ninayezungumza hapa niliwahi kuwa kiongozi wa timu ya Majimaji. Cha moto tulikiona. Tulikuwa tunapeleka sembe ya kula nyumbani na watoto kwenye kambi ya wachezaji kwa sababu hakuna pesa. Kwa ndugu zangu wana Simba na wapenzi wote wa mpira wa michezo, tujenge utamaduni wa kuheshimu wawekezaji kwenye vilabu vyetu, kwenye timu zetu. Tuwaheshimu sana kwa sababu bila wao mambo hayaendi. Mnaposoma habari mchezaji fulani kanunuliwa kwa bilioni kadhaa, bilioni kadhaa, ni pesa zinatoka kwa wawekezaji. Lakini upande mwingine ni hii miradi ya timu, jezi. Timu zinapozindua jezi, ni muhimu wanachama, mashabiki na wapenzi tununue. Unaponunua jezi, hununui tu vazi lako wewe kama mwana Simba, lakini unanunua vazi lako na unaisapoti timu yako. Hiyo pesa ndio inakwenda kujenga timu yako, inakwenda kununua wachezaji, inagharimia kambi za wachezaji, inalipa mishahara, inalipia gharama za uendeshaji wa timu na vitu vingine. Jamani, kuendesha timu sio kitu kidogo. Na msifikiri mimi nabahatisha. Mimi nalea Taifa Stars, cha moto tunakiona. Tena sisi tunakuwa na timu kwa muda mfupi, mpaka unajiuliza sasa Mangungu ambaye yuko nayo muda wote, ndio maana anenepi huyu mtani. Haongezeki urefu wala hanenepi. Kulea timu sio kitu kidogo. Sasa mimi naombi moja, najua limezungumzwa zungumzwa sana. Watanzania, kama tunapenda michezo na tunapenda maendeleo ya michezo, tuache kuhujumu michezo. Moja ya hujuma mbaya kwenye michezo, moja ya hujuma mbaya kwenye michezo, na hasa wakati huu ambapo timu zetu zimekuja na utaratibu na mpango mzuri wa kuuza vifaa vyake, hasa jezi kwa wanachama na mashabiki, ni kutengeneza vifaa feki. Ndugu zangu wa Tanzania, wapenzi wa Simba, wapenzi wa michezo, watu wote tunaopenda kuvaa mavazi ya timu zetu kwa ajili ya kuzisapoti, tukatae kununua jezi feki. Ukinunua jezi feki na wewe ni mwana Simba, maana yake umekubali Simba yako iwe dhaifu. Umekubali Simba yako ifungwe. Kwa tunapolalamika kwamba timu imepata changamoto, wewe umechangia. Kwa hivyo naomba sana tena, mwana Simba wa kweli, kama tunapokula viapo kanisani na mahali pengine, sema moyoni mwako, sitanunua jezi feki. Na bahati nzuri safari hii jezi zimekuja na teknolojia ya kudhibiti ubora. Kuna QR code, unatumia simu yako, unajua huyu anayekuuzia anaiibia Simba ama haiibii Simba. Ukiskani, ukiangalia pale, ukiona haikupeleki kwenye tovuti ya Diadora, ujue jezi hiyo ni feki. Huyo mtu mripoti polisi akamatwe. Na tunayo tume ya ushindani FCC, hiyo ndio kazi yake, na adhabu zipo kwa mujibu wa sheria. Sawa jamani? Kila mmoja ahakikishe jezi zinazouzwa ni jezi halisi zisizokuwa feki. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, Simba itaweza kununua mchezaji yeyote duniani. Tukifanya hivyo, Simba inaweza ikajenga viwanja nchi nzima. Wakati mwingine Simba anakwenda kucheza huko mikoani, unacheza uwanja katikati una kichuguu. Ni kwa sababu bado Baadhi yetu hatusapoti michezo. Mwisho, naomba kuwaomba viongozi wa Simba, hakikisheni jezi zinafika mpaka mikoani, kwa sababu wakati mwingine watu wanazikosa zile original jirani na wao, ndio maana wananunua zilizo feki. La pili yake katika hilo la mwisho, Jayrutty, ndugu yangu Joseph, tushirikiane. Amekuja ACP hapa amezungumza, polisi wako na FCC, sina hakika kama wako humu ndani. Ni jukumu lao, tumewapa serikali kwa mujibu wa sheria. Kunapokuwa na matatizo haya tushirikiane kuyadhibiti. Leo hii ni jezi za Simba, kesho zitakuwa jezi za Taifa Stars. Tunataka watu wanunue jezi halisi na sio kununua feki. Na ukinunua jezi halisi, mimi nataka niwaambieni kuna karaha kake. Yaani ni sawa sawa na mtu aliyevaa dhahabu ya kuchovya na halisi, mtakuwa sawa? Basi na yule ambaye amevaa jezi ya Simba iliyo feki, huyo awe ni mwanachama feki au shabiki feki. Yaani ukivaa feki na wewe unakuwa feki, ukivaa original na wewe unakuwa original. Simba oye! Simba oye! Simba! Simba! Haya, tukutane Simba Day. Ahmed Ally yuko wapi? Ila Ahmed kamwangalia sana Yami, sijui kuna nini. Asanteni sana.